Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi, na mimi naomba niungane kwanza na wabunge wenzangu kuunga mkono kazi nzuri ambayo inafanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi kupeleka maendeleo kwa watu wetu wa Tanzania. Lakini kwa upekee mkubwa sana Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumpongeza kwa dhati mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa matukio makubwa ya kihistoria ambayo ameyafanya katika ziara yake ya Mwanza kwa siku tatu mfululizo. Na hapa ningependa kuweka msisitizo katika uzinduzi lakini ufuatiliaji wa miradi mikubwa ya kimkakati itakayokwenda kubadilisha maisha ya watu wetu wa Tanzania na hasa katika kanda ya Ziwa. Mheshimiwa Rais ameshuhudia utiwaji saini mikataba mitano ya ujenzi wa meli kubwa katika Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika na Bahari ya Hindi. Meli hizi katika uchumi kuna njia kama tatu za usafiri. Ya kwanza usafiri wa maji, ya pili usafiri wa reli, ya tatu usafiri wa barabara, ya nne usafiri wa ndege, na zimepangika hivyo kwa maana ya unafuu wa njia za usafiri. Dhamira njema ya serikali ya Chama cha Mapinduzi kuwekeza zaidi katika usafiri wa kwenye maji unadhihirisha mwelekeo mzuri wa kusafirisha mizigo mikubwa kwa bei nafuu, na hapa ninaangazia soko lote la Afrika Mashariki. Tutaweka wagon ferry pale yenye kubeba tani 2800. Maana yake hiyo ni sawasawa na kuingiza treni kama tatu hivi za mizigo zitakazotoka Tanzania kwenda Kenya au kwenda Uganda. Lakini vile vile itajengwa meli yenye uzito ya kubeba uzito hivyo hivyo wa tani zaidi ya 2800 ambayo sasa ninaona makaa ya mawe kutoka kusini mwa Tanzania mpaka bandari ya Mtwara kama alivyosema pacha wangu pale, yatatembea kwa maji kutoka Mtwara mpaka Dar es Salaam na mpaka Tanga Cement, badala ya kutumia usafiri wa barabara ambao unagharimu nchi yetu fedha nyingi kwa kufanya routine maintenance. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuweka uzinduzi, kwa kuweka jiwe la msingi la kuzindua ujenzi wa reli ya kutoka Mwanza mpaka Isaka, reli ya kiwango cha kimataifa Standard Gauge Railway. Na hapa nataka nimtie moyo ya kwamba akifika Isaka atusaidie kutafuta fedha akamilishe kipande kutoka Isaka mpaka huku Dodoma, na tutoke Dodoma mpaka Tabora, Tabora Kaliua hiyo mpaka Kigoma, na tukitoka Kaliua twende mpaka Mpanda, tukitoka Mpanda twende mpaka Kalema. Mpango wa kupeleka meli mpaka Kalema ni kwa sababu tayari ameshaweka meli pale, itaanza kujengwa hivi karibuni na tunapitisha kwenye bajeti hii. Maana yake meli itakayokuwa inabeba mizigo katika ziwa Tanganyika yenye zaidi ya tani 2800 itatoka bandari ya Kalema itakwenda bandari ya Kalemi upande wa DRC Congo, na huko ndugu zetu wale ambao hawana masoko sasa hivi watatumia masoko yetu ya dhahabu katika eneo la Kalema na mizigo ya mbao. Komeli italeta hapo Kalema, tutabeba na Standard Gauge Railway na italetwa mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kupeleka ng'ambo ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda ifahamike ya kwamba reli tunayoitumia sasa hivi ni narrow gauge, inaweza kubeba ujazi kama wa tani 1200 hivi, lakini pia reli ya Tazara nayo inabeba kama 1200 mpaka 400 hivi. Na kipindi fulani tumezungumza na balozi wa nchi ya kimagharibi, sitamtaja hapa, alisema the East Africa sub-region is too big, is too small to support two standard gauge railways, akimaanisha Afrika Mashariki uchumi wake ni mdogo sana kusupport standard gauge railway mbili, kwa maana ile ya Kenya na hii inayojengwa hapa Tanzania. Yule hakuwa na dhamira njema na alikuwa muongo, kwa sababu sijamtaja na hakika sijakosea sana, kwa sababu leo hii ukiwa na mzigo wa tani 50 Mbeya au Kapiri Mposhi Zambia, unataka kuuleta Dar es Salaam, itakuchukua zaidi ya miezi 6 kuusafirisha, na wakati huo utakuwa umeshakosa masoko huko mbele ya safari. Kwa hiyo kujenga standard gauge railway ndiyo njia muafaka ya kuchagiza na kuchochea ukuaji wa kiuchumi katika nchi yetu ya Tanzania. Napongeza pia kazi kubwa ameifanya Alipotembelea daraja la Kigongo Busisi, na maelezo alisema vizuri sana na Mheshimiwa Kanyasu jana kwamba wale ambao wamekuwepo pale wanaweza wakaelewa tatizo lililokuwepo sasa hivi la kutumia vivuko vya maji. Wakati mwingine foleni pale ni masaa 3 kuvuka, lakini sasa tunabadilisha maisha ya watu kwa kuvuka kwa dakika 4 tu, na hiyo ni jambo kubwa sana katika ustawi wa maisha ya watu wetu wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili ningependa kusema baada ya pongezi, niendelee kupongeza pia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye alikuwa makamu wa rais wa awamu ya 5. Yako mambo yalifanyika mwaka jana ambayo ni vizuri tukayafahamu ya kwamba mama yetu alikuwa ndiye mshauri mkuu wa rais wa awamu ya 5. Mafanikio yale hatuwezi kumtenganisha nayo. Na nataka nieleze jambo moja. Mwaka jana dunia ilikumbwa na janga la corona, na Tanzania iliamua kutoka na masuluhisho yake ya ndani ya kukabiliana na corona. Na nakumbuka serikali ilitoa maelekezo kwamba tufanye mambo makubwa matatu. Moja, tumuombe Mungu. Mbili, tuzingatie ushauri wa wataalamu wa afya na serikali, na tatu, tuendelee kuchapa kazi. Hakufungiwa mtu ndani hapa, wala hatukuweka measures ambazo ni gandamizi na zinarudisha watu wetu nyuma. Napenda ieleweke, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya kwamba ndugu Bashiru yuko hapa, katibu mkuu mstaafu, alitoa maelekezo humu ndani, msitoke mwaka jana, muendelee kujadili mpaka mpitishe bajeti, hakuna cha korona, na mlipitisha, na wengine tumewakuta kipindi hiki. Hakuna sababu ya kuogopa jambo hili. Mwaka jana kwa mbinu tulizozitumia hapa nyumbani, wakiwepo yuko ndugu yangu hapa alitoka na ile dawa moja inaitwa Bosnia, na zingine nyingi tu, kuna Covidol, wakina nani, na zimefanya maisha yamekwenda vizuri kabisa. Ninachotaka kusisitiza ni kwamba nchi zingine zote walitumia mbinu zilizoelekezwa na ndugu zetu wa magharibi, na nikwambie wote waliotumia mbinu za magharibi waliharibikiwa vibaya mno. Hizi taarifa sio longolongo, ni taarifa za kiutafiti na ziko, na nitatoa mfano ambao ni halisi. Nchi zinazotuzunguka ninyi mnafahamu, zilitumia mbinu za kimagharibi kukabiliana na ugonjwa wa corona. Wote wali experience negative growth mwaka jana by end of December. Ni Tanzania peke yake iliyotumia local solutions ilibaki na uchumi chanya kwa takwimu za Benki ya Dunia na kwa takwimu zetu za NBS. Rai yangu kwa serikali, yako mambo tulifanikiwa sana mwaka jana, musiyaache, tuyatumie mwaka huu pia kupiga hatua kwa maana hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti ambayo tunakwenda kuipitisha hapa iliyoletwa na ndugu yetu Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kwa maelekezo ya mama yetu Samia Suluhu Hassan imepokelewa vizuri sana na umma kwa sababu inakwenda kufanya mkate mdogo kuushea na watu wote. Rai yangu, tunaposhea mkate ni vizuri tukajiwekea utaratibu mzuri wa kusimamia nidhamu ya makusanyo na matumizi. Tusipofanya hivyo tutaumaliza mkate na tusiweze kuwekeza mkate mwingine na kuifanya dhamira njema ya mama yetu Samia Suluhu Hassan isitake kufika. Na sisi tuko hapa kama askari wake wa mwamvuli kuhakikisha ya kwamba tunafika huko. Haraka haraka, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe rai pia kwa Wizara ya Fedha. Hawa wanaitwa micro small and medium enterprises ulimwenguni ndio wana constitute 90% ya chumi zote. Hapa Tanzania tuwawezeshe zaidi, ndio walipa kodi. Mpaka takwimu za mwaka 2010 ambazo ndio tunazo ziko zaidi ya micro small and medium enterprises kama milioni 3 na zinamilikiwa na watu 2.7 million. Tumeambiwa hapa walipa kodi ni milioni 5. Kama tukiwajengea mazingira mazuri ya kuweza kupata fedha, mitaji, mikopo nafuu, na mimi kulikuwa kuna maelekezo kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu chini inakaribia 20, haisomani, haitambuani na hairipoti kwa wakati mmoja. Ijumuishwe ili hilo fuko lote la fedha tulisukume kwa wajasiriamali wadogo. Rai yangu kwa serikali.
Unajua wakati mwingine wala si tunahitaji benki hapa. Hapa tunahitaji fuko moja kubwa la fedha ambalo litaweza kusukuma kazi za wajasiriamali wadogo, ama kwa kuwapatia fedha au kwa kuwapatia garantii. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie jambo moja hapa. Sasa tupo katikati ya kipindi kingine tunaambiwa corona inaendelea. Mimi rai yangu, Wizara ya Afya pamoja na wizara, na hapa mimi ningepeleka Wizara ya Afya zaidi na Wizara ya Fedha. Ilani ya uchaguzi imeeleza katika fungu la 84, fungu la 84 kwamba lazima tutengeneze kiwanda cha kimkakati cha kuchakata mimea dawa. Hatujatenga fedha vya kutosha. Ilani inasema kuanzisha kituo kikubwa cha utafiti na uchunguzi wa mimea dawa na kuanzisha kiwanda cha kimkakati cha kuzalisha dawa zitokanazo na mimea yetu. Mbona tunatibiwa tutapona na hizi mimea dawa? Lakini rai yangu, hichi kiwanda msikiweke huku uraiani, mkakifiche sehemu fulani kwenye kambi ya jeshi ambako hakuna mtu anaweza kufika. Hii ni vita, Mheshimiwa Mwenyekiti. Wakijua mnatengeneza dawa hapa za kupambana na uviko watakuja kutuhujumu, lakini tukikificha sehemu mahususi hakuna mtu anaweza kufika, tutatengeneza dawa, tutatengeneza tiba, watu wetu watapewa dawa hizo watakaoonekana wamepata tatizo, na hakuna mtu atakuja kutuzingua hapo baadaye. Lakini tusipokuwa makini, ushasikia wakubwa jana wamesema tupewe chanjo bilioni 1 tuje kudungwa hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa natoa rai tuwekeze vya kwetu, local solutions for local problem. Asante sana, naomba kuunga mkono hoja.
Asante Mheshimiwa.